Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni kukujuza yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Habari zetu acha tuzianzie huko Sud Kivu, maeneo ya Kabare. Katika mapambano ya jana kumeripotiwa mapambano makali zaidi ambapo jeshi la wazalendo lilionekana kuwa na nguvu zaidi dhidi ya kundi hili la M23 linalopatikana katika maeneo ya huko Kabare. Mapambano ya jana tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, habari zinasema kwamba kumeripotiwa mapambano hayo, na katika mapambano haya jeshi la wazalendo limeweza kuwateka ama kumteka kamanda wa M23 ambaye yuko na ranka ya major. Kamanda huyu alikamatwa maeneo ya Chifunzi na Kalonge huko ambapo mapambano yalikuwa yamezidi kuwa mabaya zaidi. Hayo yameweza kutangazwa na kundi la wazalendo katika tangazo lao wakidai ya kwamba wameweza kumteka kamanda huyu wa ranka ya meja ambaye amekamatwa huku Chifunzi na Kalonge. Na katika mapambano hayo wazalendo wanaendelea kuripoti ya kwamba wameweza kuteka silaha 27. Wazalendo wajigamba kukamata silaha 27. Katika hizo silaha 27, silaha 23 ni silaha za aina ya AK47 na silaha moja katika silaha hizo 27 ni silaha ya aina ya RPG na silaha ingine katika silaha hizo 27 ambazo wazalendo wanajigamba kuwa wameweza kuteka, kuna pia silaha inayojulikana kama silaha moja ya PKM. Hizo zote zimeweza kuchukuliwa na wazalendo katika mapambano ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya makundi haya, kundi la wazalendo pamoja na kundi la jeshi la taifa, mapambano ambayo yalifanyika hapa Chifunzi na Kalonge. Mnamo leo tarehe 25 tumeingia katika habari zingine huko nchini Kenya, lakini tutarudi baadaye kurudi kwenye uwanja wa mapambano katika habari zingine za hapa kwetu nchini. Leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 nchini Kenya kuna maandamano makubwa. Ni maandamano ambayo yamesababishwa na kifo cha kijana anayejulikana kwa jina la Ojwang Albert aliyeuawa baada ya kukamatwa na polisi wa department ya CID alikamatiwa kutoka huko Homa Bay, alipofika akapelekwa Nairobi. Alipofika mjini Nairobi ameweza kufariki akiwa kwenye jela, ameweza kuaga dunia. Kwa hivyo vijana wa Kenya wameanza kuandamana wakidai haki itendeke kwa wale ambao wanaendelea kushikwa nyara hata na kuuawa. Ikumbukwe ya kwamba Kenya inaadhimisha mwaka mmoja baada ya kuzuka kwa maandamano ya vijana wa maarufu kama Gen Z kwa kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 uliotolewa pendekezo uliopendekeza nyongezo ya kodi. Kati ya mwezi wa Juni hadi mwaka huu wa 2025, wakati waandamanaji walipovamia jengo la bunge kuonyesha hasira zao kwa wabunge, walikuwa wanajadiliana Mswada huyo wa fedha ambayo ulikuwa unataka kuongeza kodi kwa raia wa Kenya. Mali, Urusi zimetia saini mikataba. Mali na Urusi zimetia saini kwa mkataba inayolenga kupanua biashara ya pande zote mbili na kuimarisha uhusiano wa uchumi. Makubaliano haya ni pamoja na ahadi ya ushirikiano kuhusu nishati ya nyuklia kulingana na maelezo yaliyotolewa na Kremlin. Tangazo la mkataba huyu lilikuja waziri wa viongozi wa jeshi la Mali Kanali Assimi Goita mji alipokuwa huko mjini Moscow, ambaye alijumuisha mazungumzo ya masaa 2 na Rais Vladimir Putin wa huko Russia, ambapo kulingana na ripoti kama inavyotangazwa na vyombo vya habari vya umo nchini Urusi. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe ni mwenyeji kwenye channel hii ama wewe ni mgeni lakini bado hujajisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii, acha nikuombe uweze kujisajili ama kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Ukifanya hayo basi utakuwa umejisajili na umekuwa mwanamemba. Na ukigusa button hilo la alama la kengele, basi itakupa na uwezo wa kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa ya kukuambia kwamba kuna taarifa mpya ambayo iliyoingia. Tukiwa huku Mali ikumbukwe ya kwamba inaanza ama imeendelea upya kuwa pamoja ama kufanya biashara na siasa na kidiplomasia zake zote, wanaelekea huko Urusi, ambapo mbeleni nchi za Kiafrika nyingi zilikuwa zikiegamia upande wa Marekani na upande wa Ulaya, lakini kwa sasa nchi kama Mali, Nigeria, Burkina Faso na nchi zingine zinaanza kutoka kwenye kuegamia nchi za Marekani na Ulaya zikielekea huko Russia. Ikumbukwe Russia ya kwamba nayo ni nchi ambayo inainuka, imejipanga vizuri, ikiwa pamoja na Uchina pamoja na nchi zingine za Uarabu, ambapo unaona ni kama kuna vita ya uchumi katika nchi za Russia, China wakipigana vikali na nchi za Ulaya na Marekani kiuchumi, ambapo mwishowe itaacha nchi zimoja kubwa kuanguka na nchi zingine kuinuka kuanza kutawala ulimwengu. Hayo yote tutaendelea kuyaona na kuyashuhudia tukiwa hapa. Goita aamurisha uhusiano wake na Urusi tangia alipochukua mamlaka mwaka wa 2021, huku akipunguza uhusiano na nchi ya Ufaransa ambayo ndiyo nchi ilikuwa walikuwa wakoloni wa nchi ya Ufaransa. Kwa sasa anaondoka kwa Ufaransa akielekea kwa Urusi. Na hii inaachilia mwelekeo mpana wa kikanda huku nchini jirani za Burkina Faso na Niger pia zikielekea Urusi baada ya kuondolewa madaraka kwa viongozi wa kiraia. Na hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia, nikikuomba kuwa nasi, usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.